Mzee wetu kaondoka, mimi niseme tajiri wetu kaondoka, lakini alhamdulillah kitu alichotuachia hakuondoka na ule utajiri. Utajiri katuachia, na utajiri mkubwa aliotuachia ni huu ambao mmeuonesha leo: mshikamano, mashirikiano, kupendana, kuwa kitu kimoja.
Mheshimiwa Othman amesema hayo Mtambwe Nyali Wilaya ya Wete kisiwani Pemba katika makazi aliyekuwa Makamo wa Kwanza wa Rais Marehemu Maalim Seif Sharifu Hamad kwa kumtakia dua na kuzuru kaburi lake akiwa amejumuika na wananchi, viongozi wa serikali na wanachama wa chama cha ACT. Amesema katika uhai wake kiongozi huyo alikuwa akihubiri amani na upendo kwa wananchi, akiamini kwamba ndio muhimili mkubwa wa shughuli za kuleta maendeleo ya taifa.
La mwanzo ni kudumisha hii kupata amani, katuachia maridhiano, katuachia njia ya kuipita kufikia katika lile ambalo kila mmoja wetu analitarajia, nayo ni nchi kuwa bora zaidi.
Aidha, Mheshimiwa Othman amewataka wananchi kutoa mashirikiano kwa serikali ya awamu ya nane kwani imedhamiria kuwaletea maendeleo wananchi wake katika nyanja mbalimbali. Amesema kwa upande wake atahakikisha anaitumikia nafasi aliyonayo kwa uwezo na nguvu zake ili wafikie malengo ya kiongozi huyo juu ya kuwatumikia wananchi wake.
Ni kuitumikia kwa uwezo wangu wote, kwa juhudi zangu zote na kwa maarifa yangu yote, ili tuweze kufika kule ambako mzee wetu alitamani kufika, kwa sababu alikuwa na maono, maono kwa nchi, maono kwa sisi kwamba bwana tunastahiki twende huku.
من النار. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، من توفيته منا فتوفى على الإيمان. اللهم يسير كل ما عسير، اللهم يسير كل ما عسير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Makamo wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Massoud Othman yupo kisiwani Pemba kwa ziara ya siku 3, ikiwa ni ziara ya kwanza tangu kuteuliwa kutumikia wadhifa huo, ambapo pia atajumuika na wananchi mbalimbali katika iftari ya pamoja.